Mali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika kipindi cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukujuza, kukufahamisha na kukuelimisha juu ya fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na ni namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Naitwa Omari Mtamike na leo tutaangazia umuhimu wa uwekezaji kwenye sekta ya mifugo, huku tukimulika zaidi kwenye jitihada na juhudi zilizoonyeshwa na Bwana Josam Ntangeki ambaye kwa sasa anatajwa kama miongoni mwa wawekezaji wazawa wakubwa kwenye sekta ya mifugo kutoka mkoani Kagera. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa sita ya kanda ya Ziwa ambapo mbali na kuwa na sifa ya misimu miwili ya mvua, una fursa nyingi sana za uwekezaji kwenye nyanja mbalimbali, hali iliyowalazimu kuandaa kongamano kubwa la uwekezaji lililofahamika kama Wiki ya Uwekezaji na kufanyika Agosti 12 hadi 19, 2019. Moja ya mambo yaliyofanyika kwenye kongamano hilo ni uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wa Kagera. Na moja ya fursa ya uwekezaji mkoani humo ni ufugaji, ambapo mkoa huo kwa hivi sasa ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa idadi kubwa ya mifugo, kama anavyochanganua hapa afisa mifugo wa mkoa huo Bwana Coleman John.
Kwa ujumla katika sekta yetu ya mifugo Kagera tuna mifugo hasa ukianza kwa idadi ya ng'ombe tunao takribani 714,000, mbuzi 630,000, kondoo 66,000 na nguruwe 71,000. Na mifugo yote hao wako katika eneo ambalo tumetenga kwa ajili ya malisho takribani hekta 300,000 ndizo ambazo tumetenga, ziko katika halmashauri kuchanganya na maeneo ambayo ni ya ranchi. Kwa mkoa wa Kagera tuna ranchi 5 ambazo ni Kagoma, Kikulula, Kitengule, Mabale na Misenyi. Hizi ziko katika wilaya tatu ya Karagwe, Misenyi na Muleba. Ranchi hizi sehemu kubwa zimepangishwa kwa wawekezaji. Wawekezaji ambao kwa mkoa wetu hawa ndio wafugaji wakubwa. Na ranchi hizi ziko chini ya kampuni ya Ranchi za Taifa, NARCO. Na kwa ujumla wao wawekezaji wao wana takribani ng'ombe 51,000 kwa kisasa, na ndo mfano kwa wafugaji wengine wadogo wadogo kwa jamii inayowazunguka. Ni sehemu ambao wanaenda kujifunza ufugaji bora wa mifugo. Kwa Kagera tunao maafisa ugani kwa sekta ya mifugo tuko 160, na huduma tunazotoa sehemu kubwa ni mafunzo kwa wafugaji wetu, hasa katika ufugaji bora, kudhibiti magonjwa. Kwenye swala la production pale tunadili sana hasa na malisho, kwa sababu tunajua bana mifugo ni malisho. Ili ufanye production, utoe product nzuri kwenye mifugo, unafaa uhakikishe malisho yamekaa vizuri. Hivyo tunaanza kutokea kuboresha malisho yaliyopo katika maeneo yetu ya malisho. Tunaendelea kutoa mafunzo ya jinsi ya kuhifadhi malisho ambayo yatatumika katika vipindi vya kiangazi.
Mmoja wa wawekezaji wakubwa waliopo kwenye vitalu vilivyoainishwa na afisa mifugo ni Bwana Josam Ntangeki, ambaye mbali na uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye sekta ya mifugo, yeye pia hujishughulisha na kazi mbalimbali za ukandarasi. Na hapa Bwana Ntangeki anaanza kwa kuelezea namna alivyoanza shughuli hiyo ya ufugaji.
Nimeanza sasa ufugaji mwaka 2016 nikiwa nafuga ng'ombe wa kawaida wa nyama. Nilianza na ufugaji nikiwa na ng'ombe 120. Nikaendelea kidogo kidogo, akawa nazaana nazaana, ikafika mahala nikaona hawaleti tija sawa sawa. Kwa hiyo nikaleta madume bora borani, nikapandisha kwa Ankole, nikapata krosi ambao kidogo krosi wanakuwa wanagain weight haraka, ili kuingia kwenye masoko inakuwa ni rahisi. Nimefanya 2007, 2008, lakini bado kwa gharama za uendeshaji ni kubwa kuliko kipato chake. Nikaona nijaribu kuangalia njia nyingine nifuge ng'ombe wa maziwa. Nikanunua ng'ombe 100 wa maziwa, takriban kwa bei ya shilingi 3,500,000 kila mmoja. Bahati mbaya nilipata shida kidogo kwa sababu maeneo yangu yalikuwa hayajakaa vizuri. Kwenye ng'ombe hao ng'ombe 24 walifariki, walikufa. Ni kwa sababu ya hali ya hewa, niliwaleta huku ikiwa hali ya hewa ni ngeni kwao, na nilikuwa sijaandaa muundombinu mzuri. Mfano majosho, kukiria maeneo kwa ajili ya machaka, kwa sababu ng'ombe maziwa hawataki machaka, kwa sababu macho yao yako kidogo nje, akiingia kwenye machaka wengi wakawa vipofu. Zaidi ya ng'ombe 10 na kitu walipofuka. Lakini wito wataalamu wakasema hapana, sawa ni 1 2 3. Baada ya kufanya hiyo sasa nikastabilize, nikaenda vizuri. Wakazaana na nikawa na uwezo wa kupata lita 500 mpaka lita 800 kwa siku. Sasa wakati huo maziwa tulikuwa tunauza shilingi 500 hapa. Kadri maziwa yalizidi kuongezeka, nikawa nazidi kukosa soko, kwa sababu najua hapa wafugaji wa ng'ombe mmoja mmoja, wawili wawili wako wengi. Kwa soko langu la maziwa nikawa shida, na kuyasafirisha kupeleka mbali ikawa haiwezekani, kwa sababu maziwa ya fresh kama hujachakata lifespan yake ni ndogo. Kwa hiyo ikalazimika niangalie namna ya kuuza maziwa. Kadri nafikiria ng'ombe wangu yazidi kuongezeka na maziwa yanaongezeka. Nikana mbele kidogo nikafikiria namna gani naweza nikafanya mpango ya maziwa tukayachakata angalau lifespan yake ikawa kubwa kidogo niweze kuyafikisha kwenye masoko.
Ongezeko hilo la uzalishaji wa maziwa kila kukicha lilisababisha upotevu mkubwa wa bidhaa hiyo, hasa kutokana na ukweli kuwa wafugaji wadogo ndani ya mkoa wa Kagera ni wengi, hivyo kwake ilikuwa ngumu kupata soko la uhakika la ndani. Hali hiyo ikamshawishi kuanza kufikiria kuanzisha kiwanda ili kimrahisishie kuchakata maziwa hayo.
Nikaangalia wapi nitapata pesa. Nikajaribu kuongea na watu wa TADB kwa sababu walikuwa wakinizungukia mara kwa mara mambo ya ufugaji, nikasema hapana, nikiwa na shida nitasemesha. Baada nikakutana nao, nikawapa wazo langu hilo kwamba okay, kuku Karagwe tutoka kufugia kuna maziwa mengi na bei yake iko chini, na inafika mama maziwa tunayamwaga, na kusudia sasa kutengeneza kiwanda cha kuchakata maziwa haya. Watu wa TADB wakasema sasa, kama una wazo hilo tutakuletea mtaalamu aje angalie mazingira ya kule na kiwanda gani cha aina gani uweze kutengeneza. Haikuchukua muda, nadhani baada kama wiki tatu au mwezi mmoja, waletea timu ya wataalamu kutoka wizarani. Nakumbuka mmoja wao alikuwa Profesa Kurugira, alikuwa kiongozi wa wataalamu wao. Walizunguka tunakofugia huko. Wakati wanakuja nishakuwa na ng'ombe maziwa kama 500 sasa au 500 na kitu, ambao nishaanza kupata zaidi ya lita 1500 mpaka 2000. Na nikawa nimeshafungua vituo vidogo vidogo na vikubwa vya kuuzia maziwa, ambapo nilazimika kanua kula kwa ajili ya kuyapoza. So unajua maziwa yakiwa baridi kidogo lifespan yake inaongezeka. Kwa hiyo nilipata nafasi nikanunua kula, nianza kununua kula 4 kwanza, ambao kila kula ninunua kama milioni 25 na generators. Nikafunga kula moja Kayanga hapo, nikafunga kula moja Mrushaka, nikafunga kula moja Bukoba, kwa nifunga kula mbili. Nikaanza ninapozalisha maziwa shambani, napeleka kwenye kula na yapoza, nasafirisha kwenda kwenye vituo vya Bukoba, na nimeendelea hivyo kidogo nikawa nimesolve hiyo tatizo. Lakini kila ukicha maziwa yakawa yanaongezeka shambani. Ng'ombe anaongezeka, maziwa yanaongezeka. Ikafika masa napata lita 2000. Bado haya masoko yangu hayatoshi. Nikaongeza masoko mengine mawili kule Geita. Pale Geita nilipata nafasi, nikafunga kula nyingine moja ya lita 3000, na sehemu inaitwa Mwatulole waliniomba kwamba wanahitaji maziwa sana, nikafunga kula moja ya lita 2000. Ambao mpaka sasa hivi vituo vinafanya vizuri mpaka sasa hivi. Wanakunywa lita 800 mpaka 1000 kwa siku sasa hivi Geita. Basi hao watu wa TADB baada ya kupokea ripoti kutoka kwa wataalamu wakashauri tufunge kiwanda cha kwanza nacho cha lita 10,000 ambacho kitapasaliza maziwa na kitatengeneza yogurt pamoja na mtindi na UHT. Kaenda New Zealand kapata bei za mashine, kwa sababu kidogo kwa wafugaji umetutangulia kidogo wenzetu. Kwa hiyo nijaribu niangalie wanafugaje na wanafanyaje.
Kwa hiyo tukapata nafasi nzuri kule New Zealand, tukatembea kwenye viwanda vya maziwa, tukatembelea mashambani. Kuna kitu tulipata kule na tukapata nafasi ya kufika kwenye mashamba, tukajua wanafanyaje, wakatupa knowledge fulani ya kitu inaitwa embryo. Embryo anakuwa kama ndama aliyekamilika, ambao kama umepanda jike itatoka jike, kama ni dume itatoka dume, tofauti na kuweka madume au na mbegu zingine hizi ambazo unapandisha huwezi kuika ni dume au ni jike. Nikapata nafasi ya kupata embryo 100, majika 90 na madume 10 ambao tumepanda kwenye shamba letu hapa. Tunategemea kuanzia mwezi wa 5 watazaa hawa ng'ombe. Baada hapo watu wa TADB wakafanya gharama zote, ikaonekana ili zile mashine inatakiwa bilioni 2.8, ambapo niwaambia mimi uwezo wa kujenga nitajenga kwa pesa zangu nilizonazo, nyie nisaidie ninunulie mashine tu. Watu wa TADB wakutana supplier wangu niliyempata, wakawekana makubaliano, tayari walishaanza kuandaa hicho kiwanda ambacho tunakusudia mwezi wa 3, Mungu akijalia mwishoni watakuwa wamekamilisha maandalizi ya kiwanda hicho. Na mimi kazi yangu kubwa ni kufanya niwezavyo ili mwezi wa 3 niwe nimemaliza jengo. Kama mnavyoona sina wasiwasi kama nitashindwa kufika Mungu akijalia. Mimi kila wiki nilikuwa natumia semi ya tani 30 ambayo sehemu moja ni milioni 16. Kwa hiyo angalia nilivyokuwa natumia pesa nyingi kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo tukawa na njia mbadala, tutengeneze na chakula cha mifugo. Ndio kiwanda hiki hapa tunaendelea na ujenzi wake, ambacho kitaweza kuchakata tani 20 kwa shift, na kadri tunavyoendelea kama mahitaji yataongezeka tutaweza tukaongeza. Ndio maana structure yetu ni kubwa kidogo.
Kwa kuwa mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa inayokaribisha wawekezaji kwa wingi zaidi, hebu tusikie ni kwa kiasi gani wamejipanga kumuunga mkono Bwana Ntangeki katika kufanikisha azma yake na yale wanayoyatarajia mara baada ya kukamilika kwa kiwanda hicho. Bwana Isaya Tendega ni kaimu katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, na hapa anaelezea zaidi kuhusiana na hilo.
Kiwanda hiki kitakuwa ni alama kubwa sana katika sekta ya mifugo kwa sababu mkoa unayo fursa kubwa katika ufugaji. Mkoa unazo ranchi 5 kati ya ranchi 14 zinazopatikana hapa nchini. Takriban asilimia 36 ya ranchi zote nchini zinapatikana katika mkoa huu. Kuna malisho mazuri, hali ya hewa nzuri, tunazo misimu miwili ya mvua ambayo inasapoti uoto mbalimbali kwa ajili ya malisho ya mifugo. Kwa hiyo mwekezaji huyu Kahama Fresh Company Limited kuwekeza Kagera katika sekta ya mifugo hajakosea, na tunaamini atapata mafanikio makubwa. Kama mkoa tunayo kila hali ya kuweza kumsaidia, kumwezesha ili uwekezaji huu uweze kukamilika ifikapo mwezi Julai 2021 kama alivyoahidi mbele ya Mheshimiwa Rais, ili kiwanda kile kiweze kuanza kazi ya kuchakata maziwa pamoja na kutengeneza vyakula vya mifugo. Kama mkoa tunaamini kukamilika kwa kiwanda hiki kutasaidia sana wafugaji pia wa nje ya kiwanda, kwa maana ya wale outgrowers, wafugaji wadogo, kwa sababu watapata fursa kwanza ya kujifunza ufugaji wa kisasa kutoka kwake, lakini pili watapata fursa ya kuuziwa vyakula vya mifugo ili kuboresha afya za mifugo yao, lakini tatu watapata fursa ya soko la kuuza maziwa kwenye kiwanda hiki, kwa sababu uwezo wa kiwanda hiki ni mkubwa, takriban lita 10,000 kwa siku. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa ambacho kitahitaji sana support na msaada na ushirikiano na wafugaji wengine nje ya kiwanda. Lakini pia tunaamini kwamba kukamilika kwa kiwanda hiki kutasaidia sana kuongeza ajira katika mkoa wetu, kwa sababu matarajio ni kuajiri zaidi ya watu 400, ambapo tunaamini Wanakagera ni miongoni mwa watu ambao watapata fursa ya kuajiriwa katika kiwanda hiki.
Kwa kawaida, kila mtu huvutiwa kufanya jambo baada ya kuona mafanikio ya jambo husika kutoka kwa mtu mwingine. Je, uwepo wa Bwana Ntangeki unatoa funzo gani kwa wawekezaji wengine waliopo mkoani Kagera? Tumsikilize Bwana Jovin Michael ambaye ni miongoni mwa wawekezaji waliopo kwenye ranchi ya Kikulula mkoani humo.
Mimi pale ni mwekezaji, nina kitalu Kikulula pale. Kazi yangu sasa ndio naifanyia pale kwenye kile kitalu. Baada ya kuwepo ujio wa Mr. Josam, alikuja amefungua kiwanda cha usindikaji maziwa. Kwa sasa kuna kazi nyingine tena pia nimekuja kuifanya. Nimeanza kununua ng'ombe wa maziwa Ili sasa nianze na hata ile biashara ya maziwa, nizalishe maziwa mengi ya kutosha ili niwe nauza kiwandani. Lakini pia kwenye kazi yangu hii ya unenepeshaji na ufugaji ya kuzalisha mitamba, pia nina ng'ombe wa Ankole na ng'ombe wa Bulani kwa ajili ya nyama na ng'ombe wengine wa kawaida. Na namshukuru Mungu, mwezi wa 11, wa 12 na wa kwanza soko limepanda kidogo, angalau nafurahia hayo matunda. Pia namshukuru sana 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 rais wetu, Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu ni rais mwenye hofu ya Mungu, ni rais ambaye ametujali sana. Kwa kweli nashukuru sana. Pia nawashukuru hata viongozi wa NARCO waliotupatia vitaro, wako karibu yetu bega kwa bega. Na washukuru RITA Kurura, na wao wametusaidia vitu vingi sana. Pia namshukuru sana sana Josam, ni mtu wa watu yule baba, anakuja na yani hana ile yani kwamba ajiweke juu sana, anatusogelea, anatupa ushauri. Sasa sisi wadogo tunaamini kabisa kwamba sasa kama tunaye mtu kama huyu na bado anatusogelea na anatupa ushauri, kwa kweli mimi nilifurahia sana. Nimefurahia sana, kazi yangu ndio kama hivyo. Nipo naye jirani, na maana kitaro changu na cha kwake tunagawana. Kwamba ni bahati nyingine Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia. Kwa sasa nakuwa naye karibu, ananipa ushauri na ndio amenipa hata mawazo ya kununua ng'ombe wa maziwa, amenishauri na nimeanzisha kuwanunua pia na wao ninao.
Kutokamilika kwa kiwanda sio sababu kwa Bwana Ntangeki kushindwa kuanza kuuza maziwa yake, kwani ilimlazimu kufungua vituo vyake kadhaa vya kuuzia maziwa ndani na nje ya mkoa wa Kagera vinavyojulikana kwa jina la Kahama Fresh. Je, watumiaji wanazungumziaje kuhusiana na ubora wa maziwa hayo? Hebu tuwasikilize.
Kwa kweli maziwa yao yako vizuri, ndio maana nimekuja kuyachukua. Maziwa yao hayana maji, hawaweki kitu chochote. Yani jinsi wanavyokamua nanili ng'ombe hizo wanayaacha hivyo hivyo. Maziwa yao ni mazuri, mazito, ukiyatumia kwa watoto yana afya nzuri, hasa kwa watoto. Kwa kweli mimi nawashauri wafike kwa wingi waje kununua mahali hapa. Yaani kwa siku nachukua lita 2 asubuhi na jioni manake.
Maziwa ya Kahama Fresh, kwanza kinachonipendeza kwao ni wasafi. Kizingatia maziwa ya Kahama Fresh au maziwa ya aina yoyote, bila usafi huwezi kuyanywa ukapendezewa. Pia mimi nazozifahamu faida za maziwa za Kahama Fresh, hasa kwa wale wagonjwa wenye vidonda vya tumbo, inasaidia sana kwa sababu maziwa yao hatii maji, haweki maji ya aina yoyote, yanakuwa ni mazito, unakunywa ni mazuri. Kwa maziwa freshi, maziwa mgando, usafi ni mzuri kwa wale wote wanaohitaji kunywa maziwa, kwa hasa wenye vidonda vya tumbo, pia na ambao wasiokuwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu ya asili kitu cha aina yoyote. Maziwa ni mazuri sana. Mimi kwa ushauri wangu wananchi, hasa wale wananchi wa Bukoba, kwa Kagera kiujumla, iwe hasa Bukoba mjini, ofisi zao ziko nyingi, wao wanajitahidi sana kunywa maziwa ya Kahama Fresh.
Msaada na ushirikiano wa karibu aliyoupata Bwana Ntangeki kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania ni miongoni mwa mambo yaliyomrahisishia kufikia malengo yake kwa wakati. Bwana Noeli Biamungu ni kaimu msajili wa bodi hiyo, na hapa anaelezea mkakati wa bodi hiyo katika kuhakikisha nchi inakuwa na mashamba ya kutosha ya ng'ombe wa maziwa.
Kwa hiyo tunampongeza sana mwekezaji huyu kwa maana ya mfugaji. Tunataka tu na wafugaji wa hivi na tumeshajiandaa kwa kuanzia awamu ya kwanza tunaandaa wafugaji 100 ambao watakuwa na ng'ombe zisizopungua 10 10 ili wawe kama alivyo Josam.
Na hii ni mipango ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ujumla katika kuhakikisha kuwa mifugo yote hapa nchini inaboreshwa na inakuwa ni yenye tija ili kuongeza uzalishaji wa mazao yake kama inavyoainishwa hapa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Ndaki.
Tumejipanga vizuri kuboresha mifugo yetu ya Watanzania. Tumejipanga vizuri kuiboresha ili tuweze kupata mazao bora ya nyama, maziwa na mazao mengine. Tunamshukuru sana ndugu yetu Jotham kwa kutuunga mkono kwenye swala hili. Tunamshukuru kabisa kwa sababu ameweza kuanzisha kiwanda hiki na ametuambia kumbe ni mbili ndani ya moja, ni two in one, maziwa alafu na malisho. Sasa tumejipanga kuhamilisha mifugo kwa kushirikiana na wafugaji katika nchi hii ili mifugo yetu iweze kuwa bora, iweze kutupa mazao kama maziwa na nyama zilizo bora kwa ajili yetu kama Watanzania, lakini pia kwa ajili ya kuuza kwenye soko au masoko ya wenzetu kule nje. Nitoe wito kwa Watanzania, nitoe wito kwenu Wanakaragwe, mna ardhi nzuri, fugeni mifugo iliyo bora ili tuweze kupata maziwa ya kutosha, kila Mtanzania aweze kunywa maziwa. Tunakushukuru Josam kwa kutuunga mkono kwenye lengo letu hili la kuwafanya Watanzania wanywe maziwa lita 200 kwa mwaka kila mmoja.
Upo usemi wa lugha ya Kiingereza unaosema hard work pays, ukimaanisha mahali popote penye juhudi za dhati lazima matunda yake yaonekane mapema, na hilo limedhihirika baada ya jitihada za Bwana Ntangeki kutambuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kiasi cha kukubali ombi la kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa kiwanda chake. Katika hotuba yake mara baada ya kufika kwenye eneo hilo, Dr. Magufuli alifurahishwa na kiwango kikubwa cha uwekezaji kilichofanywa na Bwana Ntangeki na kutoa rai kwa mamlaka zinazosimamia sekta za mifugo na uwekezaji kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji hao.
Kwa Kinyambo ningeweza kusema ameniimpress kweli bwana. Ameamua kuja kuwekeza hapa. Uwekezaji, ndugu zangu wa Tanzania, sio lazima atoke mtu nje. Kila mmoja wetu hapa anaweza akawa mwekezaji. Ameamua kutafuta mtaji wake, amekopa pesa yake, ameamua kuja hapa kuwekeza ng'ombe. Na ng'ombe ni utajiri. Nchi yetu ni ya pili kwa kuwa na mifugo wengi. Kwa taarifa nilizonazo, tunaambiwa Tanzania tuna ng'ombe 33.4 milioni, tuna mbuzi milioni 21.3, tuna kondoo milioni 5.65, tuna punda 657,387, tuna nguruwe milioni 2.12. Samahani kwa ndugu zangu Waislamu. Lakini tuna kuku milioni 83.28. Bado hujaweka bata mzinga, bado hujaweka sungura, bado hujaweka nini. Tanzania inaikuwa ya pili kwenye mifugo. Kwa hiyo nimefurahi sana uwekezaji uliofanywa na nimefurahi sana maelekezo ya waziri wa mifugo. Ameeleza ataangalia maeneo ya NARCO ambayo hayatumiki vizuri yagawiwe kwa wananchi waweze kukodisha wafuge mifugo yao. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, mliuweka huo utaratibu kuanzia mwaka jana, watu walishindwa kuchukua kwa sababu ya gharama kubwa. Unapompa mfugaji eneo la kufuga, msiangalie tu faida ya kupata ninyi kutoka na hilo shamba, angalieni faida kubwa itakayopatikana baadaye, kwa sababu mkiwalinda hawa wafugaji wakapata maeneo ya kufuga, kwanza watapata maziwa, watapata nyama wa Tanzania, na wanaweza wakauza nje na serikali ikapata kodi. Nashukuru sana mwelekeo huu, lakini namshukuru sana katibu mkuu wako Mmasai huyu, anapenda mifugo na nimekuwa nikimuona anazunguka zunguka. Endeleeni kuijenga vizuri sekta hii ya mifugo, lakini tuwape encouragement sana wafugaji ambao wameamua kuingia kwenye biashara ya mifugo, na niombe Wizara ya Mifugo na Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Uwekezaji mkae pamoja katika kuhakikisha uwekezaji katika nchi hii uwe wa viwanda vya mifugo, uwe viwanda vya uvuvi na viwanda vingine vinasimamiwa kwa nguvu kubwa.
Mpaka kufika hapo, kipindi hiki kinacholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kumbuka, leo tulikuwa tunaangazia umuhimu wa uwekezaji kwenye sekta ya mifugo, huku tukimulika zaidi kwenye jitihada na juhudi zilizoonyeshwa na Bwana Josam Ntangeki ambaye kwa sasa anatajwa kama miongoni mwa wawekezaji wazawa wakubwa kwenye sekta ya mifugo kutoka mkoani Kagera. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, Mali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara ya